Hapa nilipo mimi na nyuma yangu ndipo maji ya mto Rufiji yalikuwa yanapita. Sasa utashangaa leo maji hayapo, lakini sasa kinachofanyika tunajenga tuta. Matuta haya mawili yanayojengwa au kitaalamu tunaitwa kofa damu ni ya muda mfupi tu. Lengo lake ni kuzuia tu maji ya mto Rufiji yasipite kwenye mkondo wake ambapo watu watakuwa wanafanya kazi, badala yake yaelekee kwenye handaki mchepuko. Awali tuliziba tuta kusudi kuelekeza maji ya mto Rufiji yaweze kupita kwenye handaki kwa kutumia kifusi cha mchanga pamoja na mawe makubwa makubwa. Lakini kifusi hicho na mawe hayo makubwa makubwa ikinyesha mvua inaweza kusombwa. Sasa tunajenga tuta na tuta hili litajengwa kwa zege.